Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote, HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuweza kutuwezesha kupumua.
Sure.
Unaona, unajua tena siku hizi huwezi kujua kama unaweza ukawepo au usiwepo. Nishukuru familia yangu as always, nishukuru mke wangu na watoto, na ni congratulate my daughter ambaye amegraduate jana.
Yes.
Lakini bahati mbaya sana hii corona imetupiga, hakuna kusafiri, hakuna nini, kwa hiyo sikuweza kuwa pembeni yake. Lakini na uhakika kabisa siku ya leo na yeye, kwa sababu nilimwambia asikilize, atasikiliza.
Wow.
Kwa hiyo niwashukuru sana family, unaona, you being my family, kwa sababu mimi na familia mbili, na familia nyumbani kwangu na nyie.
Sure.
Unaona, I spend more time kwenu nyie pia vile vile. Kwa hiyo niwape big up sana kwa kazi nzuri mnayofanya.
Yes.
You are number one and I'm sure you will remain number one.
Thank you.
Nothing will break you.
Thank you. Oh yeah.
Thank you.
Kabisa. Hapo hapo Joe, natamani nijue maisha yako ya wewe kama baba, mbali na CEO wa mambo ya burudani na vitu kama vile.
Yeah.
Tetesi zinasema focus yako kwenye masuala ya skuli haikuwa deep sana sababu ulikuwa unapenda mambo ya burudani. I'm not sure about that. Najua wewe ni mtaalamu wa mambo ya umeme, lakini nataka uniambie kuhusiana na mwanao amegraduate nini na nini huwa unawa encourage kwenye mambo yao ya education.
Mimi nikwambie, wakisema focus yangu haikuwa shule, focus yangu ilikuwa shule sana. Yaani mimi shule nilikuwa nafanya vizuri, nafikiri wengi ambao nimesoma nao wanaweza kukumbuka, wakina Julius Tandao, wakina nani, wakina Shaba, wanaweza kukumbuka nilikuwa napasua. Yaani sio swala la kusema kwamba mimi nilikuwa nacheza shule, hapana.
Namba ngapi mwisho ukifeli kabisa?
Namba 2, 3, nikifeli 4.
Ukifeli ndo namba 4.
Nikifeli namba 4.
Okay.
Lakini mimi kwanza niseme na bahati pia Mwenyezi Mungu probably wanasemaga genes huwa zina pass.
Sure.
Kwa hiyo mzee wangu mimi alikuwa very smart pia. Kwa hiyo kwangu mimi vile vile naweza nikasema na mimi smart. Si ndio bwana, nisingeweza kuwafikisha nilipowafikisha.
Of course you are.
Yeah, true,
Of course you are.
Unaelewa?
true.
Unaona, lakini mtoto wangu kusema kweli kichwa chake ni balaa, yani ana kichwa ambacho Mwenyezi Mungu atamsaidia, lakini yeye ameenda zaidi kwenye international law. Kwa hiyo anasoma mambo ya international law na Mwenyezi Mungu amsaidia sasa hizi anaendelea kwenda kwenye international law.
Nice.
Amegraduate level gani sasa hivi?
Amemaliza high school sasa hivi ndo anakwenda, yeah.
Ni high school. International law. Mami nafikiri sidhani kama umewahi kufikiria hiyo. Kwa hiyo fahamu kwamba exposure na experience inafaa mtu unafikiria better than. Aliwahi kujaga Maya Bongo hapa.
Yeah.
Tetesi zinasema sijui anaitwa Natalia.
Natalia.
Anaitwa Natalia.
Natalia.
Ndo alikuwa favorite wake. So daddy I want Maya,
Yeah.
Oh.
daddy I want Maya, daddy, you know what I'm saying? So Maya kaja Bongo for Natalia, wengine mmemuona kwa niaba ya.
Akaja.
You
Is that true?
Yeah.
understand? Is this very true? Unajua hata nilivyomleta Jay-Z, it was the same thing. Unaona, yeye kila mara alikuwa na yeye peke yake ndo alipata nafasi ya kuingia kwenye ile ring ya Jay-Z kama mliona picha.
Oh.
Kwa sababu wale jamaa security walikuwa wakali sana. Lakini from nowhere tulipochoka sisi tukashangaa ameshikana mkono na Beyonce. I think
Na Jay.
Wo.
yeah,
Oh.
Katumia effort yake mwenyewe.
hakuna mtu aliyetumia effort yake hata kidogo. Yeye mwenyewe ndo alitumia effort. Ghafla tunaona mikono ameshikana na Beyonce. Kwa hiyo yeah, na bahati nzuri yeye amepata nafasi ya kiukweli kuwaona mastaa wengi, unaona.
Ah.
Yeye ameona wote, Busta, Rick Ross, na wote, Ja Rule, na wote wamepiga picha naye.
Kina Ja Rule.
Ja Rule alikuwa favorite wake kwa sababu alikuwa anajua anaimba nyimbo zake wakati ule, unaona.
So kwa kuangalia kwa haraka haraka unaweza kusema ni mtu wa music.
Oh, she loves music. Yeah, she really loves music.
Yeah, yes, but ni mtu wa music, but
She really, she really loves music and books.
and books, nice.
Yani anasoma na kunani sana.
Na kusikiza mziki sana.
Kwa hiyo na kusikiza muziki, yeah.
Sisi tunataka ushare na sisi kidogo momenti zako za ujana, kwenye historia.
Kabisa.
Bado ni kijana though.
Yeah, na basi nizungumzie wakati yuko sekondari, maybe wakati tunapata stories za Joe anasafirisha vinyonga, wakati siku hizi vijana wanasafirisha magoma.
Nyoka, nyoka.
Maua.
Umeona, ni vitu kama hivyo, ni vitu kama hivyo.
Nyoka, nyoka. Yeah, it's true. Unajua
Connection yako na Arusha ilitokea wapi? Unajua?
I had so much love for Arusha, I think kwa vitu vingi sana. The weather is wonderful, unanielewa. Kwa hiyo toka nilipokuwa mdogo mara nyingine kusafiri na mzee kila siku nasema bwana da, this place, I love this place.
Sure.
Na kiukweli mpaka leo mimi Arusha bado is my favorite. Kiukweli kabisa nikienda Arusha Kama nataka kupata peace of mind, mimi nikienda Arusha napata the best peace of mind nikienda Arusha. Kwa hiyo wakati ule sasa tunavyoanza anza, tunapofikiria wakati tuko secondary tunapiga Hellenic wakati ule, kwa sababu mimi nilianza wakati napiga Hellenic, sio? Kwa hiyo ilikuwa ni mara moja kwa mwezi na wakusanya wenzangu tunaenda tunakula rumba. Unaona, kwa baadaye baada ya kuanza sasa tukasema kwa nini tusianzie Arusha, ndio tukaanza sasa kwa 77, unaona Mawingu Club, unaona zile enzi zitarudi zile, kuna Duluti, like Duluti, oh, that was zile
Bwana bwana.
So much amazing.
same, oh, so much amazing. And then people, I mean, good people, yani unajua watu wa kule bana, they don't care about anything. If they care about themselves, they want to have fun, they have fun. Kwa hiyo Duluti was to us, kiukweli nikikumbuka wazi kabisa, kina Boni, unaona, kina Chale Mwamiji, unaona, I do not believe kwamba zile enzi zinaweza zikarudi kwa muda mrefu.
Kina Kennedy mami hawezi kujua sana.
Na kina Adam pia hawezi kujua sana.
Mi kidogo naweza kuwa na idea.
Adam alikuwa anatoroka nyumbani anaingia.
Unaona ile unit watu wanafanya au game ya hip hop iko very strong na vitu kama vile. Hawa jamaa wao ndio walikuwa wanawatengeneza hayo mazingira.
Yeah.
Wanafanya mazoezi hata kama ni wiki mbili ama kina JCB, kina nani unajua, Who Squad, kina sijui watu you name them. Maafisa ndio wamewa-arrange kuanzia kisaikolojia na vitu kama vile, ndio maana game ya hip hop imesimama, lakini walisaidia kuengineer that. Hizo za Madulut concert na vitu kama vile.
Amazing, amazing.
You know what I'm saying? Ni kitu kizuri. Tuongelee biashara kidogo, maana sisi pia tunataka tuwe madon.
For sure. Na mimi nafikiria kama nilivyosema, task yangu kubwa Mwenyezi Mungu akinisaidia kwanza ni kutengeneza millionaires inside.
Yeah.
Sure.
Unaona, ambayo nafikiria nilishaizungumza kabla, and I think watu walipewa task wao wenyewe wa come up with proposals, lakini my aim ni kuhakikisha kwamba we have millionaires inside, outside na inside, lakini inside wanasemaga charity starts from home.
Sure.
Yeah.
Unaelewa, lakini out of your ideas, and I really believe I've been blessed kuwa na vichwa vya ajabu sana, very smart people. It's just to see how unaweza ukapeleka direction ya kuwapeleka wao kwenye level nyingine tofauti. Kwa me, I do not believe kwamba Clouds ni ya Joseph. Clouds is for everybody. You understand? Clouds ni ya watu na Clouds ni ya kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo if you can use Clouds to make sure kwamba inafungua milango, always toka wadogo tumepitia njia hizo hizo. Kama mnakumbuka tulivyoanza vision, it was purely a good vision ya kusema kwamba bana, we have everything under one basket.
Sure.
Unanielewa kwamba huko kwenye mziki, kwa sababu tulianza na madisco, tukaja na studio, tukaja na modeling agencies, unaona, tukaja na maconcerts makubwa makubwa, tukaja na radio, tukaja na TV.
Labels za music.
Yeah, before anybody knows. Na uhakika namshukuru Mungu, vijana wengi ambao wamekuja wamefuata nyayo tu baada ya kutengeneza barabara wamekuja nyuma, unaona, yeah.
Hapo hapo Big Joe. Tunafahamu kwamba Nokia na Reebok before walikuwa ni pamoja, lakini ikatokea conflict, ndo ikatokea Nokia na Reebok. Japokuwa ina faida kwa wewe ambaye unavaa, utachagua uvae lebo gani ambayo unapenda, au sio? Na
Ulimaanisha Nike, eh?
nimesema nini?
Alisema Nokia.
Umesema Nokia nikaona simu na viatu wapi na wapi.
Hapana, unajua
Come on.
I got you. I got you.
Hii hapa mdogo wangu.
All right, cool, cool.
My point is congratulations kwa jinsi ambavyo umeamua kugawa coin zako na kucheza karata zako.
yeah. Ndio. Ndio.
Umefungua Wasafi Media, inaendaje?
Wasafi sio mie bana.
Basa.
Mimi
Nani we?
Ah, BM.
hapana, Wasafi mimi nafikiri Wasafi Diamond mwenyewe na shareholders wengine, kwa sababu hujaona jina langu kwenye Wasafi, lakini mimi nawashauri. Unaona, mimi sijakataa kumshauri mtu yote ambaye yuko kwenye media. Ni sasa na Wahindi na duka hapa na duka hapa na duka hapa. Kwa hiyo wote ukikaa uangalia wakina Maarifa, sijui Mtwara, wakina sijui nani, Lake FM, sijui wengi tu, wakina Rama ambao wana plus kule. Kwa hiyo mimi nia yangu ni kuhakikisha kwamba as much as we can watu wengi wanapata nafasi ya wigo tofauti, kwa sababu nyinyi hamwezi kufanya kila kitu. You understand?
Sure.
Ni kweli.
Nyinyi mna wigo wenu na watu wengine wana wigo mwingine. Kwa hiyo kwa nini hiyo space nisiwashauri hao wengine nao wanaofanya?
You are very right.
Sure.
Yeah.
Ni kuinspire ni kitu kizuri sana.
Na kwenye hapo hapo mimi niongezee kuhamahama kwa watangazaji kutoka kituo A na kwenda kituo B. Unahisi inakuza game?
Inategemeana, kwa sababu kiukweli kwangu mimi kila siku nasema kwetu sisi, umeona Clouds ilivyokuwa. Clouds utaondoka wewe, atakuja mwingine kwenye kiti. Kwa hiyo Clouds itabaki kama Clouds. Hizo sehemu nyingine sitataka kuwasemea, nitakuwa nimewasemea wao, lakini Sisi kwetu sisi tunajaribu sana kuhakikisha kwamba tuna groom watu wetu iwezekanavyo, unanielewa? Na mimi nashukuru kwamba yoyote anayepewa nafasi, akipewa nafasi, kwa sababu nafasi mlizokuwa nazo nyinyi, kuna watu wengine milioni 1 wanazitaka nafasi
Yeah, true.
They need them.
hizo, kuna watu milioni 60 Tanzania.
True.
Kwa hiyo akimove na inategemeana, mara nyingine ni wewe mwenyewe kukaa kuangalia how's your future, unaona future yako ikoje. Kwa sababu mimi naamini watu, Adamu, una miaka mingapi hapa?
Karibia 10 na, you know what I'm saying?
Why you here for 12 years?
Nimeanza na ndevu moja mpaka kidevu kimezungukwa, you know what I'm saying?
Mimi nashukuru akina mami na nani bado kidogo. Kenny, umekaa muda gani?
Sisi huu ni mwaka wa 5 unaenda sasa.
Watano.
Yes.
Mami, unaona.
Mimi watatu kwenda wanne.
Kwa hiyo kwangu mimi huwa kila siku nasema Clouds kama mkono, yani you are here, you are here, you are here, you are here.
Yes.
Lakini in the end of the day yoyote aliondoka ameyafanyia mazuri Clouds, unaelewa.
Kabisa.
Kwangu mimi ni kumpa roho nyeupe na kusema kwamba bwana, unajua nini, it's good sometimes. Unajua mara nyingine unaweza kukaa, hata ukikaa nyumbani. Mimi wakati wa corona nimekaa nyumbani siku 45.
Yeah.
Unaona, nikawa nimeboreka. Labda inawezekana na mimi nilikuwa na sababu ya kutoka niende nyumbani kwa rafiki yangu. Lakini inawezekana ukimaliza kwa rafiki yako ukarudi, unaelewa.
Ni kweli. Ukarudi.
Yes, yes.
Very true.
Lakini hata kama unaenda kwa rafiki yako usiondoke nyumbani kwa bamiza milango, ondoka nyumbani kwako vizuri.
Yeah.
Kwa amani.
Vizuri.
Ukirudi hata mama anakuambia bwana, wali uko pale, nyama iko pale.
Safe.
Kwa hiyo kwangu mimi kila siku nayazungumza na nitayasema na nitayasema tena. Mimi huwa simfungi mtu kamba hata siku moja. I believe kwamba definitely we live like one family. There is a problem we discuss, and I really believe in that. Na mara nyingi na jaribu sana hata uongozi wa kwangu kuwaasa, kuambia kwamba bana, sisi ni familia moja, unaelewa. One way or another I need a BM, one way or another BM needs me, mommy needs me, I need mommy, I need Kenny, you need me.
Sure. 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 Sure.
So it's purely a 360 degrees. Kwa hiyo mimi bado nitaendelea na nitaendelea kuamini kwamba Clouds is one big family.
Yeah.
It's one family ambayo kweli kama culture ikiendelea ile ile ya uwazi na ukweli, I still naiona bado miaka 50 mingine, hata sisi wengine tunaweza kuwa tumeshachomoka,
Yeah.
Sure.
nyinyi mkaendelea nayo.
Yeah.
Bana,
MD, kuna kitabu, sorry Adam, kuna kitabu sikumbuki title yake, lakini niliona somewhere kidogo, kasamari kidogo, nikapitia pitia, wakawa wanaongelea entertainment industry kwa ujumla, either uwe mwanamuziki, mwanamichezo, wanasema graph ya entertainment ni bell curve.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani utatoka chini, utapanda juu, utarise, afu baadaye utashuka tena, utarudi chini kama kawaida.
Sawa sawa.
Lakini sasa wanakuambia wakati unapanda inabidi uventure kwenye vitu tofauti.
Sawa sawa.
Hicho ni kitu ambacho nakiona kwenye maisha yako MD. Umeanza as a DJ, umeanza na dream ya kuwa na radio na vitu kama hivyo, umesimamia entertainment 100% Tanzania na ukaventure kwenye vitu vingine.
Yeah. Thank you.
So jana wakati tumekutana na Nandy na nini, akauliza swali kwamba aliuliza kama kungekuwa na version ya Joseph Kusaga wa kike angetakiwa aongeze nini au apunguze nini ili awe huyu Joe wa sasa hivi.
Thank you. Yeah. Ndio. Yeah.
aongeze kope, wigi, makucha, angekuwa wa kike.
Ngoja kwanza.
Hapana, mimi kwanza ni mshukuru Nandy kwa swali hilo. Nandy ni mtoto wangu, mimi nimetoka naye mbali pia, naona napenda kazi zake na uhakika atafika mbali.
Yeah.
Lakini maisha everyday, kila siku ni jinsi wewe utakavyokuwa na discipline, utakavyokuwa na vision na uthubutu wa unachoweza kutaka kukifanya na mipango, na unaona ukikaa ujipange vizuri unaweza kufanya. Na nina uhakika kuna nafasi kubwa bado ya watoto wa kike, kwa sababu kama sasa hivi sisi tunahangaika bado kukaa kuhakikisha tuna redio wanawake watupu, kuanzia driver, askari, wote wanawake tu, unaona.
Sure. No.
Hatari.
Kwa hiyo
Mami, unajikuta nani hapa?
Yaani kwanza hapo hapo bosi akiwa anaenda kulimalizia jibu la Nandy, mimi naomba nimpe hongera yeye kupitia kwangu mimi chini ya mwamvuli wa Clouds Media.
nashukuru sana.
Mami mpaka sasa hivi amebahatika kuwa na taasisi ambayo
You know.
Safi sana.
inaitwa Dadahood.
Nafikiri nilikuwa nije nikusifie hicho nilikiona.
Yeah.
Unaelewa? Nilikiona kwa sababu bado interview ndefu, kwa hiyo lakini nikusifie kwanza hata kwa kuwa na vision ya kitu kama hicho, unanielewa, ni kitu ambacho hata sisi nafikiri hata watu wangu niliwaambia ni lazima upate support ya kukaa kuangalia, kwa sababu na wewe umewafikiria watu wengine, kwa sababu mimi nimewafikiria watu, kwa sababu ukawa angalia ajira zangu mimi zinafika karibu 500 600 yote ukicombine together.
Sure. Sure.
Kwa hiyo wewe kufikiria hicho kitu, mimi mwenyewe nakushukuru kwa kufikiria hicho kitu. Kwa hiyo kwa Nandy mimi nafikiria ni kumshauri tu kwamba bana, inawezekana, ni kujipanga, uthubutu, discipline.
Thank
Hakuna kitu muhimu sana katika kitu chochote unachokipanda kama hamna discipline. Lakini it can be done. It can be done kabisa, it can be done.
Focus, focus, focus tatu John ndo hiyo toka January ana emphasize that.
Yes. Yeah. Yes, yeah.
Joel, tunajua kwamba Wewe ni kiongozi, it's natural. Wewe ni kiongozi, ume run this game for so many years, umekuwa na inspiration kubwa sana. Haufikiri, sababu leo nimesikia imetangazwa kwamba nafasi za ubunge ziko wazi, nafasi za udiwani ziko wazi, you know what I'm saying? Haufikiri labda kuwa kiongozi wa kisiasa kwenye jamii yako labda? Kama ndio, yes, why not, why?
Kiukweli ningeweza kusema ningependa kuwa hivyo, lakini huwezi kuwa master wa game zote katika dunia, sio? Na mimi kiukweli sio mwanasiasa and I would really not want to be in politics at all, kabisa kabisa. Mimi nafikiria nia yangu mimi sasa hivi kwa kiasi kikubwa ni kuhakikisha kwamba nafungua milango mingi zaidi. Yani hata siku mkisikia nimechomoka inamaanisha nimeacha ma CEO wengi iwezekanavyo.
Yeah.
Na kama mlikumbuka juzi tulikuwa tuna mazungumzo marefu tu ya kukaa kuangalia ambayo inaweza ikawa bado iko under the carpet, lakini sasa hivi tuna kitu kitakachoitwa incubator, na incubator hiyo ita incubate vijana ambao watakuwa ma CEO mbele ya safari huko. Me, I would love to see middle class ya Tanzania imeongezeka.
CEOs.
Naona middle class ndio inayojenga nchi, na na uhakika nchi yangu kwa kupitia rais wetu ambaye amefanya kazi nzuri. Naona kufanya kazi kwake kazi nzuri kunahitaji vile vile napo kutengeneza middle class. Kwa hiyo na uhakika huwa anatusikiliza sana, na yeye vile vile atalichukulia hilo kuona kwamba middle class inasaidiwaje. Once ukishajenga middle class, inamaanisha middle class ile itanyanyua watu wengine.
Sure.
Hao waliokuwa juu, sisi wengine wadogo wa chini huku tunatakiwa tupate middle class za kutunyanyua.
Yeah.
Very true, very true, very true.
Ambao wako chini kule bana Joe, tuongee biashara kidogo, mambo ya labels, tumwangalie P Diddy au vipi Puff Daddy, ambapo wanasimamia madogo wale, tuseme kina 112 wale, kina Maze, kina nani, mkataba ni huu hapa, lazima ufanye album 10, endorsement nini nini, kila kitu, na yeye ana cha kwake pale, au sio?
Yeah.
Nahisi kama sidhani, I'm not sure, lakini pia radio na sound kama hivyo, mtu anaweza kuja hapa mami bwa mdogo tu kama hivi akatengeneza brand yake hapa ikawa kubwa, mara Dada Hood, mara ile ile mpaka pale, alafu anaamua kupiga hatua zake na kufanya shughuli zingine. Unamwacha peperuke kama alivyo, au sababu amekulia hapa inabidi uwe P Diddy, kuna vitu vinarudi kwako sababu alianzia hapo kwako?
Mimi nafikiria lazima ndio sababu kubwa ya kuwa na mikataba, maanake music is all about money and all about investments, sio? Kwa hiyo especially kwa sababu sisi tulikuwa na record label, lakini na record label enzi zetu sisi hazikuwa record label ya sasa. Enzi zile hela ilikuwa hata haionekani kiukweli, lazima uuze CD, unaona, hamna mambo ya online, hamna nini. Wakati tunaanza sisi Smooth Vibe, unazungumzia miaka mingi sana hiyo nyuma. Lakini kwa maisha ya sasa lazima kuwe kuna investment kwa artist, unanielewa? Kama na Adamu leo nakuchukua na ushindani uliokuwepo, siwezi kuchukua nikakupeka mtaani tu, umevaa ndala, umevaa nini, nani atakuangalia?
Yeah.
Kwa lazima nikuoshe, nikuweke sawa, nikubrand, unanielewa?
Brand.
Kwa hiyo definitely I believe artists yote au watu ambao wana deal na record labels wanakuwa na makubaliano ambayo yatakuwa mutual beneficial kwa wote, sio? Yeah.
Nazungumzia kwa wewe sasa. Kwa wewe hauna noma, you let it go.
Hapana, mimi no, mimi kwa sababu siko kwenye music business, kwa sababu mimi nishasema conflict of interest. Kwa hiyo ndio maana nika shut down Smooth Vibe.
No.
Kwa hiyo
Sizungumzii music tu, nazungumzia hata hapa sababu Kennedy anataka kufungua kampuni yake ya majins, The Remedy Jeans.
Bwana we.
Zinakuja kuwa The Remedies everywhere. Hautataka upate angalau percent kadhaa from that?
Mimi nikiwauliza nyinyi wenyewe, mmeshafungua kampuni ngapi? Mmeshafanya nini mara ngapi? Na wote nimewaachia, nimesema jamani, it's up to you. Lakini sasa hivi ndio na ndio maana
Hazijasimama kihivyo.
Adam's apple.
umeambiwa,
Hiyo imesimama, jiheshimu na.
lakini ndio maana umeambiwa this is the right time sasa kuwa na partnership na kampuni, unanielewa?
Sure.
Yani kwamba ndio maana tunaleta watu wa training, tunaleta watu wa kuangalia business ikoje, business proposals, unaelewa? Yes, you might have a great idea, lakini kuna vitu vingine ambavyo probably wewe huwezi kuvijua. Mimi nimekuwa kwenye biashara miaka 35, nishaunguza mikono yangu mara 700. You understand?
Oh.
So nitakachokwambia, hey, nakiona hiki kina athari zake, hiki kina athari zake. Lakini nia yetu ni kuleta watu ambao wamekuwa kwenye biashara na kuwa mentor watu ambao kama wewe sasa Adam Apple na nini. Hii Adam Apple kwa nini isiwe Adam Apple nchi nzima? Kama unauza mbili, kwa nini usiuze bilioni 5? Wewe ukagawana na huyu tatu, huyu tatu, tatu, na wewe ukabaki na 50 badala ile moja uliyokuwa unauza. Kwa hiyo that's the vision ambayo mimi ninayo sasa, kukaa kuangalia kwanza watu wangu wa ndani, kwa sababu kitu ambacho nilikiacha miaka yote niliwapa watu uhuru wa kufanya wanachofanya, na mimi sijawahi kuingilia uhuru wa mtu kufanya shughuli nyingine nje ya shughuli ambazo zinafanyika kwenye Clouds.
Nice one.
Lakini I really think kwamba probably maendeleo yako yanachelewa. Unaona, probably utasubiri miaka 10 kuwa na maendeleo.
Yeah.
Lakini je, ukiingia jointly na kampuni yako wewe mwenyewe ukawa na miaka 2 uko bilionea, kuna tatizo gani katika hiyo kitu?
Miaka miwili. Yes, ni kweli.
Yeah.
Mami na Kennedy, na
Sisi tunawaangalia young CEOs.
ngoja nikupe nyingine.
Sisi ni young CEOs.
Kupe nyingine ya Joe ambayo hamjui. Saa Juma Nature Kibla Kiroboto ni moja kati ya somebody ambaye yupo kwenye historia sana ya si tu ya Clouds, ya muziki wa Tanzania kwa ujumla. Ishaifanyika concert moja hapo mjini wapi, in house mjini Diamond Jubilee pale.
Diamond Jubilee.
Watu nyomi unaambiwa mpaka kuwazuia haiwezekani kwenye ukuta nini nini. Officer kajipanga yuko vizuri, kajiguide nini, ana mashine yake unaambiwa. Ile pipe sijui kajekaje, bahati mbaya kwenye kukaa hivi kajibonyeza ikasikika pa. Alivyo ujasiri akakausha vile vile kama hamna kitu. Watu waanze kuangalia nini kimetokea huko, kakausha akamshtua tu jamaa hapo bana, yeye nimeshaharibu.
Ikamshtua Godi.
Yaani kwa kifupi kajipiga risasi kama ambavyo kilitokea kwa Lil Wayne.
Yeah.
Whoa.
Hebu hadisie kidogo ilikuwaje?
Yeah, actually siku hiyo ilikuwa
Oh.
tulikuwa tumemaliza shughuli sasa, tunafanya utaratibu wa kuondoa mapato na nini na nini. Kwa hiyo mimi niko upande wa pili, Godi kwa upande wa pili, nikamshtua Godi, mimi naondoka, wewe nenda, mimi nakaa kule, kaa huko. Bahati mbaya sana wakati ule tulikuwa na masimu yale mabareni, yale masimu ya Nokia yale makubwa yale, unaona, yanaitwa Mobitel.
Makubwa yale.
Wakati ule ilikuwa inaitwa Mobitel.
Yeah.
Kwa hiyo bwana, bahati mbaya zimbi ilivyojipiga na mimi nimekaa vibaya, ikanikunguta risasi mbili.
Ah
No.
Mbili.
ah.
Tu zilikuwa 9 mm ikanipiga mbili.
Oh oh.
Pepe. Unaona? Kwanza sikujua kama hata nimejipiga risasi mimi.
Ah ah.
Okay.
Kwa hiyo kumbe kufa unaweza ukafa bila kujua kwa risasi.
Ah ah.
Kwa hiyo baada ya kujipiga sasa naangalia, mbona watu wamesambaa?
Ah ah.
Ndio maana ukisikia paa hujui kama sababu haujui ile paa wewe hausikii ambayo umepigwa hujui.
Usikii, pa sasa Godi naye anatoka kule mbio.
Ah. Oh oh.
Anashajua huku kishanuka, jamaa washaingia kuja kuchukua mzigo.
Mm.
Unaelewa? Naye kashajitayarisha. Sasa mimi kila nikiangalia naona hapa kimetokea nini?
Kuna nini? Mbona tunakimbia kimbia
Alafu wote wananikimbia mie tu.
Ah ah.
Kucheki chini naona shughuli.
Oh.
Kwa hiyo ikabidi nitoke pale, Godi aka control, mimi nikatoka nikaendesha mwenye gari mpaka hospitali, kufika hospitali nikatibiwa. Alafu siku ya pili mimi ndio mgeni wa heshima kwenye ngumi za Matumla.
Bana.
Bana.
Waandishi wa habari washaanza kuhangaika kunitafuta. Bwana umejipiga risasi? Kama mimi sijipiga risasi. Basi kiutaratibu kaenda polisi kuripoti na nini, nikatibiwa. Bahati mbaya bwana, hospitali siwezi kuitaja hospitali gani, wakakosea kunitibu.
Eh eh.
Sasa saa 12 naamka, Ina anasema da, huo mguu umeuona, mguu umevimba hivi.
Bana.
Mm.
Nikarudi nikaenda Aga Khan. Aga Khan wakanifanyia operation, kunifanyia operation wakanitibu. Daktari anasema hapa itabidi ukae siku mbili. Nikamwambia sikae siku mbili. Saa 9:30 saa 10 mimi mgeni wa heshima kwenye ngumi. Akaniambia huwezi kuondoka, huna akili. Kama mimi naenda. Kwa sababu nisingeenda tu waandishi sasa wangekuwa kama mnavyojua nyinyi mlivyokuwa.
Mambo
Noma sana,
Minyapio.
Kwa hiyo bwana, nilichokifanya nikasema saa 10 ile Godi akaja, bana hapo usiende bana, wewe tafuta sababu.
noma, noma sana.
Nikamwambia mimi naenda. I say kaingia saa 11, zile ngumi zilikuwa karibia zinaanza sasa, wananisubiri ta ta ta, nikaingia.
Wanachechemea nini?
Kwa sababu wakati ule nakumbuka alikuwa ni Rashid. Rashid na mimi unajua Rashid ni ndugu yangu kabisa kabisa. Hata sasa hivi nataka kurudi sana kwenye boxing, ku support boxing kwa sababu unajua especially kwenye hood. Unajua boxing is everything for the hood, kule kwenye hood, lakini hawajapata support.
Yes, yes, yes. Mm, mm.
Kwa hiyo nataka nijaribu kwenda upande mwingine sasa wa kusupport michezo mingine.
Bana, makofi for that. That's a very good news from our boxers. Nice one.
Unanielewa? Kwa hiyo sasa nimeingia pale Adam, ule mguu nikikwambia kama umewekwa tofali. Mimi na cheki ngumi hivi naumia ile mbaya. Lakini mpaka ngumi zikaisha nikarudi home, maumivu yake sasa yalikuja usiku ule.
Ah ah.
Ndio sasa nikashika damu yako.
Hivi Joe, sehemu gani ambao unajikuta wewe umekuwa jasiri sana? Sehemu gani yani ukaona oh, hapa nimesimama?
I'll be very honest with you. Mimi nikitaka kufanya kitu lazima niende to 100%.
Mm,
Yani sina ile swala la kusema nijaribu au nini. Yani niende 100% alafu niwe nimeshindwa kwenye 100%.
mm, mm. Oh yeah.
Kwa hiyo Chochote nilichosema nakifanya nakipiga vile ninavyotakiwa.
Tuko na Bonny Love kwenye line. Muda sio mrefu atasikika kwenye Double XL Clouds FM. So unaweza kuendelea kutizama kupitia YouTube pamoja na Clouds TV.
Are you enjoying the show? Usitoke hapo. We got the city lit up. It's a brand new year. Let me see the energy.
Bado ngoma kali na info zinazidi kumiminika kwenye spika yako.
Yeye mwenyewe amalize. MD, si tuna kitu hapo kwa ajili yako.
Sawa sawa.
Hivi kuna kitu nafanya hapa. We ni CEO, it's so obvious utakuwa una some little cash in your pocket. Hata kama huna utaongea na Dada Judy. Tuna play some voices here. Then unasema hii sauti ni ya nani na hii ni ya nani na hii ni ya nani. Yaani guess hizi sauti ni za kina nani. Hivyo tu yani kutokana nayo kwenye industry kwa muda mrefu tujue memory ina kumbukumbu inavyopaswa.
Aya, naanza na ya kwanza.
Ukikosa 20,000.
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi kiukweli nisingeweza hata kidogo.
Lakini
Tunarudia na alikuwa hajavaa headphone, okay?
Kwa hiyo kwangu mimi kiukweli nisingeweza hata kidogo.
Lakini bado wako wengi tu wanaolalamika na kusema.
Kwenye vitu vya msingi ukimshirikisha kitu ana uwezo wa kukichambua na kukupa ushauri mzuri sana.
Twende tena upya Kennedy.
Hiyo ya kwanza nairudia tena ile asikie vizuri.
Kwa hiyo kwangu mimi kiukweli nisingeweza hata kidogo.
Lakini bado wako wengi tu wanaolalamika na kusema.
Kwenye vitu vya msingi ukimshirikisha kitu ana uwezo wa kukichambua na kukupa ushauri mzuri sana.
Wawili, Joseph na Ruge.
Sauti ya kwanza ni Joe, umejuaje?
Joe, najua. Ya tatu imenitoka.
Aha, haya. Kwa hiyo ya tatu sababu imekutoka, hiyo ni shilingi 20,000 ambayo inabidi uitoe kwa mami inaenda Dada Hood. Haya, kuna ngoja Kennedy. Huyo wa tatu ni Stamina. Na kuna hiyo story
Stamina, mbona Stamina mimi mbona namfuatilia, imekuwaje sijampata?
Hapa si alikuwa anafanya interview.
Hapana, lakini hapa Stamina hakuwa, alitaka kujifanya yeye kama too formal.
No, hiyo ni anaongea kawaida tu.
Hapana, hiyo sio kawaida. Hebu rudia tena.
Kama hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Kwenye vitu vya msingi ukimshirikisha kitu ana uwezo wa kukichambua na kukupa ushauri mzuri sana.
Ni Stamina angegoma.
Haya, Kennedy subiri kwanza usiplay ingine. Swali na sijui kama utakuwa okay kuidiscuss, lakini kwa yeye alikuwa hana noma kuwa huru na hiyo. Kuna siku uliwahi kwenda direct message kwa Stamina. You as a CEO, how can you go direct message kwa Stamina? Nini ambacho unaenda kuzungumza naye?
Mimi kama unavyojua kila siku nasema kitu kizuri huwa sisiti kusema kitu kizuri. Unaelewa? Kwa hiyo kwenda direct kumwambia is doing a great job kwa sababu alafu nimeshamuona, unajua ma MC wengi nye mpaka uende shule ufanye hivi uandike, yeye ukiondoka naye hapo kaondoka hapo hapo. Mimi na follow music, najua music. Kama ile nyimbo ambayo amesema mkuu juzi, mimi naipiga ile.
Sweet kitunguu.
Ile mwenyewe kwanza mimi nikafikiria mimi mwenyewe labda mimi mkuu ndio nilimtumia nini akaisikiliza. Alafu unajua jamaa amekuwa star ghafla tu.
Kabisa. Video yake pia kuna ubunifu fulani kule, kwa hiyo
I don't know, labda mimi nimshauri kitu kimoja. Yani faster, especially watu wanao deal na product sasa, unaona kina African Boy nani anaitwa Jux wana deal na products hizi na nini. Ile product tayari sasa hivi ni product. Yani kama ingekuwa mimi ningekimbizana na ile product. T-shirts na nini na nini. Unanielewa?
Nice,
Kwa sababu hata girls ukikaa uangalie ile yellow sijui nini ile. Unaona? Kwa hiyo
tengeneza package ya vitunguu bana, sweet kitunguu, yani unajua package zako na brand vizuri.
So, tumsikilize Bonny Love, DJ Bonny Love kwenye line kwenye Double XL. Bana karibu brother, ana machache juu ya Joe.
Kuna nyingine siwezi kuzimention kwa sababu wengine tumeshakuwa mababa, tumeshakuwa tunafahamu. Lakini kipindi cha ujana kinachonikumbusha sana ilikuwa tukitoka kwenye mihangaiko yetu tumepiga mizinga Mwenge pale, tulikuwa tunakaa inapigwa, unapikwa msosi kwenye sinia, wewe unapakuliwa, kuna watu utafikiri wana friji mdomoni, usipokuwa makini au shibi. Mwenge tulikuwa nakaa, mimi nilikuwa nakaa kwa Joseph Kusaga Mwenge pale mpaka pakaitwa nadhani sasa hivi anakaa dada yetu dada Judy, mtu anapokaa pale.
Sisi tume Clouds tuseme na imechukua nafasi kubwa sana wakati iko pale, kabla hatujaingia kwenye radio station, kabla hatujafika kwenye studio. Wakati huo ni entertainment company. Pale vimefanyika vitu vingi sana pale. Hizo moment nazozikumbuka mimi pale, pamoja na burudani, kuna wakati kuna mifugo ilikuwa inafugwa, mkurugenzi alikuwa anasafirisha reptiles, viumbe ndege, mijusi, nyoka. Sasa ikafika time tulikuwa tunawalisha wale. Kuna mijusi fulani mnawakumbuka, walikuwa wanaitwa Bibron, na kulikuwa na mijusi fulani wanaitwa House Gecko. Moment ambayo mimi naikumbuka, pamoja na burudani, tulikuwa tukifanya mazoezi, inafika time tunaenda kuwalisha wale mijusi. Hiyo kuna jamaa mmoja anaitwa Mranja akachanganya chakula cha Bibron akawapa House Gecko, House Gecko akawapa Bibron. Basi asubuhi ile mijusi imetoboka toboka, yani imetobolewa tobolewa na wale vyakula, maana vile vyakula vilikuwa ni funza. Hizo ni moment ambazo yani kwa sababu unajua kuna kumbukumbu zipo nje ya burudani.
Da.
I say.
Mambo mengi sana.
So hizo ni kumbukumbu za Bonny Luv moments sasa zile ambazo ulikuwa unazisema.
Labda mimi niongee kabla hatujaondoka, lakini Clouds ilivyojengwa, Clouds imejengwa kifamilia from the beginning.
Yeah.
Yani sisi wakati tunaijenga Clouds tulikuwa tunakaa nyumba moja tu.
Sure.
One house, ML Chris, Boni, Daudi, unaona. Na wote tulikuwa kama ni chakula ni chakula kimoja, kinapikwa chakula, kama ni kula tunakula pamoja. Na tulikaa mwaka mzima wakati tunajenga Clouds Ruge, unaona. Tulikaa one year. Yani ndani ya nyumba tumekaa mwaka mmoja.
Yani boss, huwezi kuamini hayo mambo sasa hivi, yani hayawezekani kabisa. Ambia mami tukae wote mami.
Haiwezekani.
BM ana mambo yake.
Mami unasikia? Alafu hata ufanikiwe vipi sasa?
Hata mkweli jamani.
So ilikuwa ni small of a family.
Boss, umemsikia ametaja mtoto gani wa kike hapo?
Yeah.
Eti boss, kuna mtoto wa kike mlikuwa mnaye?
Yes, walikuwepo. Miriam Shemose, unaona.
Nani huyo? Oh.
Yeah, walikuwa na full time. Ingawa wengine watoto wa kike walikuwa hawawezi kukaa sana, lakini kwa sababu sisi tulivyojenga Clouds ilijengwa mwaka mzima kwa sababu tayari vision ilikuwepo, tulikuwa
Nice.
Sure.
tushajipanga. Kwa hiyo ile unajua excitement na nini, radio ya kwanza ya vijana. Kwa hiyo everybody was a family, na sisi ilikuwa hata kama tunagombana, huwezi kuamini, ataitwa mtu atakalishwa chini, Othman Jaidi, unaona, OJ, unaona.
OJ.
Kwa hiyo tulikuwa tunaitana Mwingira, unaona. Yeye ndio aliimba Siamini yule nani?
Siami. By the way, TID alirudia ujue.
Kama tuko wote we.
Yes.
Tena ile ngoma waga ni classic ile.
Kolumba. Kolumba, Eliudi, ilikuwa Kolumba, Eliudi, Boni ndio alitengeneza track yote ile, unaona. Boni alikuwa kichwa cha ajabu, unaona.
Amazing,
Yeah,
Okay, boss, umezungumzia hapo watoto wa kike na imenijia Late JD alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepita
amazing.
Yes.
Sure.
Clouds, na sasa hivi speaking of Late JD anasikika anachezwa Clouds. So ilikuwa ni plan ya CMG na ugomvi ulimalizwaje? Maana watu pia wanaona afu waelewe, hey, what's happened? Imekuwaje sasa? So wako poa ama what is going on?
No, mimi sijawahi kuwa na ugomvi na JD. Kwa hiyo sijui mengine. Lakini mimi kama Joseph Kusaga mimi sijawahi kuwa na ugomvi.
Ile ilikuwa ina tatizo yoyote, ni yeye tu aliamua yeye na Gardner alivyoona, lakini sasa hivi tuko fresh, life goes on. It's 2020, Joe.
Lakini sasa na nyinyi kwa nini msiwe fresh na wengine pia?
Bwana we.
Kwani nyinyi mna tatizo na mtu mwingine yote?
It's order. You know what I'm saying? It's order.
Order kutoka kwa nani?
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.